Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema katika maoni yaliyochapishwa jana Jumapili kwamba Ulaya haina nia ya kuchochea mzozo wa Taiwan na inapaswa kuendelea na mkakati huru mbali na Washington na Beijing. Macron alirejea hivi karibuni akitokea China baada ya ziara ya kiserikali ya siku 3 ambako alipokelewa kwa shangwe na Rais Xi Jinping. China mnamo Jumamosi ilianza mazoezi karibu na Taiwan kwa kukasirishwa na mkutano kati ya Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy siku ya Jumatano. China inaiona Taiwan inayojitawala kidemokrasia kama himaya yake na haijawahi kuachana na msimamo wa kutumia nguvu ili kukifanya kisiwa hicho kuwa chini ya udhibiti wake. Serikali ya Taiwan inapinga vikali madai ya China. Macron amesema Ulaya haipaswi kuongeza kasi ya mzozo lakini kuchukua muda ili kuwa na msimamo thabiti kama nguzo ya tatu kati ya China na Marekani, katika maoni aliyoyatoa kwenye gazeti la Ufaransa wakati wa ziara yake nchini China. Politico ilimnukuu akisema jambo baya zaidi ni kufikiri kuwa sisi watu wa Ulaya lazima tuwe wafuasi wa swala hili na tukubaliane na mwenendo wa Marekani na msimamo mkali wa